Nataka ni confirm kitu kimoja kwako. Sawa? Kwa maana ni mgeni mara kwa kwanza.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa maana upo mahali ambapo ni dilema. Dilema nikimaanisha kimaisha. Uliwahi kuona kwamba mimi najua mimi hapa hatima yangu ni kuwa mtumishi. Kuna mwingine hatima yake ni kuwa mfanyabiashara. Kuna mwingine ni kuwa mfanyakazi, yani wa kuajiriwa tu. Wewe mahali uliposimama, kwa maana ulishaambiwa hichi kitu lakini hakukuambia wewe ni wa aina gani. Kwa maana hichi kitu ambacho anachokuambia kwamba unaona kwamba ulishaambiwa tena kikaleta confusion kwako na kimeaffect maisha yako. Kwa kwamba leo hata kwenye issue ya kazi haupo, kwenye biashara haupo, kwenye huduma haujui usimame wapi. Naam?
Ndio.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu ndani yako unasikia kitu kinachochemka kama vile kwenda hata kama ningekupa hii mic sasa hivi hapa, yani ungeongea jambo, ulikuwa una jambo la kusema.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kwa maana kuna calling, kuna wito unaolia ndani yako. Kuna wito unaolia ndani yako. Huu wito unaona evangelist. Evangelist. Nasikia anointed evangelist. Kwa maana ulikuwa unasali kwenye huduma moja.
Ndio.
Kwenye huduma moja. Hii huduma naona kuna mora mchini. Naona pembeni kumezungushiwa kitu ambacho hakujafunikwa kwa upande wa juu. Ha?
Ndio.
Upande wa juu.
Ndio.
Ni Arusha hii.
Ndio.
Tunafahamiana?
Ndio.
Tunafahamiana mimi na wewe?
Hapana.
Tumewahi kuongea? Okay.
Hapana.
Kwa maana inakuona kwamba ukiwa kwenye hii ministry si pondi wala si kwa ajili ya kuponda huduma yote. Mungu amelionyesha hili kwa sababu moja. Kwa maana kwenye hii madhabahu kuliinuka vita kwa sababu ulikuwa unatamani kuonyesha kilichopo ndani yako lakini hakuna aliyekuelewa. Wewe ulikuwa unaonekana ya kwamba wewe utasimama kwenye vitu nje ya ibada, wewe utafanya shughuli za nje ya ibada au wewe ni protocol. Eh?
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Kama vile uko tayari kuprofesaiwa. Kwa maana kitu ambacho Mungu anachokifanya kwamba anakuweka mahali pa hatima yako, pa makusudi yako. Sawa eh?
Ndio.
Mungu anakuweka kwenye eneo la makusudi yako. Kitu ambacho unapaswa ukifanye leo, ninakuombea neema ya mtaji, na utakavyoondoka hapa wiki tatu baada ya leo, wiki tatu unaenda kupokea mtaji, wiki tatu baada ya leo.
Amen.
Huu mtaji utaanza nao biashara ni kama vile ya kuuza nyama nyama, samaki, vitu vingine.
Amen. Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa jumla
Amen.
utaanza kwa jumla, lakini hii itakuwa ni nguzo ili uweze kumtumikia Mungu.
Amen.
Umekuja na nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio.
Umepajuaje hapa?
Naishi hapa juu jirani.
Hapo je?
Ni mwanachuo. Nasoma hapo Arusha Wisdom.
Arusha Wisdom.
Ndio.
Okay, sawa. Hatima yako ipo kwenye utumishi na ipo kwenye hii biashara. Mungu akupe neema hii ili uweze kusimama.
Amen.
Kwa maana nini? Kama hii neema hautaipata hii ya mtaji, kwa maana hata sasa hivi umeanza kukwama kifedha, umeanza kukwama kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba hata mpaka ni survive, labda niongee na dada yangu hapa, niongee labda kama na mama yangu hapa atanisaidia kiasi kidogo, kwa maana ya kwamba ule mlango uliokuwa unaoleta fedha umepigwa. Unanielewa kaka?
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Naelewa.
Ndio.
Okay, neema ya Mungu iwe na wewe. Hallelujah. Okay, tulisema kwamba leo tunamalizia sehemu ya tatu ya kupokea neema, kuvikwa neema. Kwa kwamba watu wengi leo ni waombaji. Watu wengi leo tunampenda Mungu. Watu wengi leo tunatamani kufanya vitu vingi vizuri na vitu vikubwa sana. Lakini watu wengi leo ambao ni waombaji ndio watu ambao wana hali ngumu kimaisha.
zaidi ya yule asiyeomba. Na hii ni kwa sababu ya kwamba wana maombi kwa watumishi wanaohusika na wana maombi wameishia kuachilia upako kwenye maisha ya watu, wakasahau kwamba neema inahitajika zaidi ya upako. Kwa maana upako ni ishu ya mtu binafsi na Mungu wake. Neema ni ishu ya kumvusha mtu mwingine kufika mahali ambapo hakuwepo. Nikakuonyesha kile kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 20. Isaka alimuuliza mwanawe kwa kwamba mwanangu, imekuwaje umefanikiwa haraka namna hii? Akamwambia kwamba ni Bwana Mungu wako amenifanikisha. Aha. Yakobo alifanikiwa kwa haraka kwa sababu gani? Hata kama alifanya ubaya, alifanya kwa hila kumzunguka ndugu yake. Lakini kitu gani ambacho Mungu alikifanya? Mungu aliangalia neema iliyokuwepo. Angalia sasa, neema zinatofautiana. Neema inayoachiliwa kwa mtu mmoja na mtu mwingine hata kama wako sehemu moja inatofautiana. Na hii pia ni issue ambayo ni ya majira. Ndio maana utakuja kuona kuanzia kwenye mstari wa 22, 23, 24 na 25 mpaka pale mwisho. Baadaye Esau naye anakuja kurudi, anamwambia kwamba hey, baba yangu, nimeenda kupambana huko, nimeteseka huko, lakini ndo nimepata mawindo haya. Tunaambiwa kwamba hivi, cha kwanza Esau alilia kwa uchungu, na Isaka hata na yeye pia aliumia, lakini angalia kwamba huyu amekuja akaambiwa basi Esau, tayari ndugu yako ameshachukua mbaraka wako, sina baraka nyingine tena kwa ajili yako zaidi ya ile tu. Kuonyesha kwamba nini? Kitu ambacho Yakobo aliondoka nacho, hakuondoka na upako. Upako unarejeshwa, upako hauishi. Jinsi unavyomtafuta Mungu ndivyo jinsi unavyoongezeka. Lakini neema ya aina fulani inavyoachiliwa, lazima tena ikatafutwe neema ya zaidi kuongezeka pale ilipopungua, kujaza ile nafasi. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 9:14. Wakorinto wa pili 9:14 anasema kwamba nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yetu wanatuonea shauku kwa sababu ya nini? Biblia yako imeandikaje? Neema iliyozidi sana wapi? Juu yetu. Neema iliyozidi sana, wao wenyewe wanatuombea, alafu baada ya kuomba wanaona tena shauku kwa sababu ya neema iliyozidi sana. Sikiliza mtu wa Mungu, kumbe leo kwa uliohudhuria ibada ya Alhamisi, ibada ya Ijumaa, ya jana Jumamosi na ya leo kwenye siku hizi za kupokea neema hii, haijalishi kwamba siku ya kwanza ulipokea neema kubwa kiasi gani. Tunaona kwenye Wakorinto wa pili 9:14 Paulo anajisifia, mimi nilifanya vizuri zaidi ya mitume wengine wale 12. Kwa sababu gani? Alikuwa ana neema iliyozidi sana. Aha. Basi kumbe leo kuna mwenye neema, kuna mwenye neema iliyozidi na kuna mwenye neema iliyozidi sana. Ijumaa nikakwambia kwamba hivi, neema ni lifti inayokubeba mpaka mahali pa hatima yako, inakuweka hapo. Neema ni lifti inayokubeba mpaka mahali pa hatima yako, afu inakuweka hapo. Paulo hili jambo alilielezea kabla hajaongelea neema iliyozidi. Aliongelea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwaje?
Hivi nilivyo.
Nimekuwaje?
Hivi nilivyo.
Aha. Nilikwambia hivi, ingewezekana basi leo pia kama sio neema ya Mungu, leo ningekuwa niko mtaani na bahasha natafuta kazi. Huenda kuwa leo kama sio neema ya Mungu hapa nilipo leo, leo ningekuwa niko kwenye daladala na ninginia na wewe kwenye nini? Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu imenifanya kuwa jinsi nilivyo. Okay. Ubora unaoonekana kwenye maisha yako wewe Mkristo, mtu wa Mungu, unaletwa na aina ya neema ulionayo. Nimekuambia kwamba lazima uchague, hata kama sio baba yako wa kiroho, lazima nisimame kwenye nafasi. Wakonja nikuthibitishie hili. Kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza, mstari wa 6, mstari wa 11 na wa 12. Samuel wa kwanza mlango wa 10, tutaanza mstari wa kwanza Mstari wa 6, mstari wa 11 na wa 12. Mstari wa kwanza unasema hivi: ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina juu yake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake wa Israeli na kuwaokoa na mikono ya adui zao? Kisha hii itakuwa ishara ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Na mimi Biblia yako imeandika hivyo hivyo, right? Okay. Sasa ametiwa mafuta, alafu anasema kwamba Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu. Mwanzo alitiwa mafuta ya kwanza lakini hayakusikia. Alimuhitaji Samuel. Huyu ni Sauli. Anasema Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu. Hakukutia. Kumbe basi alipaswa kuwa mkuu siku nyingi sana, lakini ilishindikana. Lakini alipotia ile mafuta, aliinua kile kitu kikubwa ambacho kipo ndani yake, kikachipuka, kikazaa matunda kwenye ulimwengu wa mwili. Mstari wa 6. Mstari wa 6 akaanza kwamba ndipo Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa nguvu, si ndio? Nawe utatabiri pamoja nao. Akamalizia hapo mwisho kwamba nawe utafanyaje? Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Okay, ametiwa mafuta, alafu anasema kwamba hivi Roho wa Bwana akamjia. Ukija kuingia kwenye mstari wa 2, wa 3, wa 4, wa 5, utaona kwamba hapo kote ni maelekezo anapewa. Lakini mstari wa 6 tunaona pale kwamba Mungu akafanya kitu kimoja, kwa kwamba huyu yeye shida yake ilikuwa ni kuinuka kwenye utumishi. Sasa kwa ile neema aliyoipokea, Roho wa Bwana alimjilia kwa nguvu. Maana yake sio kwamba mwanzo alikuwa hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa yupo ndani yake, lakini kuna viwango vilikuwa vijafika. Sio kwamba alikuwa hana Roho Mtakatifu, alikuwa naye, lakini kuna aina ya roho mwenye uweza wa aina fulani alikuwa anamhitaji. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu amejitambulisha kwa majina zaidi ya moja kwenye viwango vyake vya utendaji. Musa amekuja kwenye Kutoka 17:15 na Kutoka 15:3. Kutoka 17:15 na Kutoka 15:3. Akasema kwamba Jehova Nisi ni Mungu wa vita. Maana yake kwenye kila vita kumbe anayeitwa ni Jehova Nisi. Ibrahim anamjengea Bwana madhabahu kwenye kitabu cha Mwanzo. Akaita Yehova Jire, akasema kwamba hivi hata sasa imepatikana. Huyu ni Mungu ambaye anahusika na malango ya mafanikio, malango ya kifedha, kuweza kubariki kimaisha. Tukampata Yehova Rafa kwa wanafunzi wa Yesu. Huyu ni Mungu mponyaji. Sasa kitabu cha Zaburi 57 mstari wa 2 akasema kwamba nitamwita Bwana aliye juu, ni Mungu anitimiziaye mambo yangu. Angalia aina ya Mungu aliyemuita ni Mungu wa aina gani? Anasema hivi, nitamwita Bwana. Ni Mungu aliye wapi? Ni Mungu anitimiziaye mambo yangu. Aha. Alihitaji kutimizwa mambo yake, lakini kwa namna gani? Kiwango cha juu. Kwa hiyo akaona kwamba Mungu ninayemhitaji hapa ni Mungu aliye wapi? Mungu aliye juu anavyoinuliwa kwenye maisha ya mwanadamu, anakuja na vitu vilivyo juu kulingana na neema iliyoachiliwa. Nisikilize. Aina ya madhabahu inayokubarikia inaamua aina gani ya maisha uwe nayo leo. Narudia, aina ya madhabahu inayokubarikia, unayosali, unayoabudu, unayoitegemea inaamua aina gani ya maisha uwe nayo leo. Na ndio maana ni vizuri sana kutambua neema alionayo unayeabudu kwake. Itakusaidia kuja kanisani kwa mission. Neema ni lifti inayokubeba kwenda kukuweka mahali pa hatima yako. Hii neema ya leo ni neema ambayo ni ya agano. Unapokea neema, lakini tunaweka agano na Mungu kupitia damu ya Yesu, kupitia meza ya Bwana. Kwa maana umekuwa ukipokea mara kwa mara, unaenda baada ya mwezi kile ambacho umekipokea kimepotea, si ndio? Unaweza kama ukikabidia maombi, bidia, maombi, maombi, bidia, maombi, mambo yakaanza kwenda vizuri. Kama ukipunguza kidogo mambo yote yanabadilika. Kwa nini? Ile grace imekosekana.
Kwa hiyo leo neema unaipokea na unashiriki meza ya Bwana. Meza hii inaenda kumeza kila mabaya yote na kutapika kila mazuri kwa jina la Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa tumeishia kwamba kukuambia kwamba hivi aina ya madhabahu ulionayo, kumbuka mistari miwili nimeiacha ina hang, si ndio? Nimeiacha Samuel wa kwanza, usisahau. Samuel wa kwanza 10, tumeishia mstari wa 6, sijamaliza 11 na 12. Nikaacha na kitabu cha Korinto wa kwanza 15:10, si ndio? Tunarudi hapo. Nimekuambia kwamba hivi aina ya madhabahu uliopo inaamua kwamba wewe leo uwaje. Leo utaona hapa ndani kila mmoja uko smart. Why? Prophet wako mwenyewe nani? Hata ukivaa masambura utapendeza tu, yaani unajua kwamba utaonekana. Haleluya. Hivi unajua kama mwenye neema hata kama akivaa t-shirt na kaptula na maeboebo afu akaingia kwenye kikao kwamba ataambiwa kwamba umependeza. Ngoja nikupe mfano huu. Mafashionist wengi ni watu wanaovaa vibaya, rafu. Ila ndo watu wanaoigwa. Achana hao ambao wanao inspire mapasta na wachungaji hawako duniani. Hamna hata mtu ambaye alivaa maeboebo yale ambayo ni ya vijana sasa hivi. Sasa yale maeboebo mtu yuko tayari paka kwenye harusi maeboebo ambayo ana kofia hapa juu. Okay. Mtu leo yuko tayari hata kwenye harusi tayari na yale maeboebo. Kwa sababu gani? Alionekana mtu mmoja nani? Amevaa. Sasa kavaa maeboebo anaenda kwenye kikao lakini anapokelewa zaidi ya hata rais. Kwa nini? Neema. Hauwezi pambana na neema ya mtu wewe. Wewe pigana na wewe, sikiliza, wewe pigana na Cornelius, wewe ni tukane nichafue, fanya kila kitu, lakini neema iliyoko hapa ndani, neema iliyoachiliwa hapa juu haiwezi kuzuilika na wana wa madhabahu hii. Neema hii unaipokea leo, hautazuilika, hautachelewesha, utaanza kwa ubora, utaendelea kwa ubora, utamaliza kwa ubora in the name of Jesus. Sasa sijui kwamba wakiona kwamba leo nimevaa zile masuti ambao ni yale kabisa ambao kina MC wanafahamu suti za aina hizi koje. Only kwa designer. Haifunguki tu basi kwa kwa hapa hivi inaona mambo ya taki. Andiko taki. Our God is too much. Neema iliyoko ndani haizuiliki. Watakufanyia yote, watakuchafua, watakuzuia, wataharibu kazi, watafanya yote. Neema iliyoko ndani yako, neema iliyoachiliwa juu yako, unstoppable grace. Neema isiyozuilika, neema isiyozuilika inatenda makuu in the name of Jesus. Woo! It's a matter of grace. Hatupambani kwa maneno, hatupambani kwa nguvu. Huwa hatujibu. Unajua kwamba mimi nikasema hivi, mpaka huyu mtu ambaye niliyemtegemea ndiye anayeongea hivi. Kumbe kuna watu ambao hata wako ndani ya huduma yetu wamekatwa na wanaangalia tumuone. Alikuja na suti olo. Kumbuka kama nilitoka Zimbabwe nimekuja na upako wa suti kila ibada. Sasa nimeenda nimerudi tena. Utavaa suti na wewe, tena suti kubwa, tena suti kubwa, tena suti kubwa, tena suti kubwa. Neema hii inaachiliwa kwako leo katika jina la Yesu. Haimaanishi kwamba watu ambao tuliomchagua Mungu ni watu ambao ni broken, kwa kwamba hatuwezi kuvaa milioni 1 kwa ibada moja. Utavaa zaidi ya milioni 3 kwa ibada moja. Utavaa zaidi ya milioni 4 kwa siku moja, kwa event moja, kwa maana malango ya fedha, neema ya fedha inaachiliwa juu yako leo. Hauna kazi, unayo kazi. Mtu wa Mungu nisikilize. Unayo kazi, hauna kazi, sahau hayo. Sema kwamba naondoka na neema ya kazi. Ukifika nyumbani simu za kazi zinakuja. Haijalishi kwamba kuna ulevi. Sema kwamba naondoka na neema ya kuacha ulevi. Familia yangu inainuka. Ondoka na neema hii. Sema kwamba madhabahu hii leo siiachi bila mtaji wangu. Naondoka na mtaji wangu. Ukifika nyumbani simu ya mtaji inakuja kwa sababu ya neema. Kwa sababu ya neema. Hatupigani kwa nguvu, tunapigana kwa neema. Kwambia hivi, mwaka huu Nisipomiliki Mercedes Benz E class ya kutembelea hapa mjini, sio lazima kutembelea Ipsamo mjini. Isipokuja Mercedes Benz E class, huyu Mungu atakuwa amesafiri hayuko Arusha, atakuwa amesafiri hayuko Tanzania. Lakini kwa sababu sio Tanzania, tunafahamu anaishi hapa, tunafahamu anakaa na sisi hapa ndani, yuko katikati yetu, anafanya katikati yetu. Mtu wa Mungu unainuka, neema hii inaachiliwa kwako leo. Yaliyoshindikana yanawezekana tena, yaliyo magumu yanawezekana tena. Wamesema huna kazi, pokea neema ya kazi. Wamesema utafeli, pokea neema ya kuinuka. Wamesema unashinda, pokea neema ya kushinda, zaidi ya kushinda. Wanasema wewe ni aibu, wametamka aibu, na uone utukufu wako. Pokea utukufu wako, pokea, take it. Pokea utukufu wako, pokea ushindi wako, hawatakuzuia. Hiyo neema imeachiliwa kwako leo, neema ya ushindi, neema ya kuinuka. Receive grace, receive grace. Take your grace, take it, take it, take your grace, take your grace, take it, take it. Pokea grace yako, pokea grace, pokea grace, pokea, pokea, utukufu, pokea. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, pokea, take it, take it, take it. Hautazuiliwa tena. Neema inakuinua, neema inakuinua. Ipo nguvu ya neema, ipo nguvu ya neema, ipo nguvu ya neema, ipo nguvu ya neema, ipo nguvu ya neema. Utajiri wako, neema inaachilia, neema inaachilia, neema inaachilia, neema inaachilia, neema inaachilia, neema. Pokea, take it, take it, take it, take it, take it. Pokea grace, grace, grace. Popote ulipo pale, I prophesy grace, I prophesy grace, I prophesy grace. Subiri baba, sikiliza. Huenda kuwa qualification ulizonazo ni ndogo, huenda kuwa standard ulionao ni ndogo, huenda kuwa uchumi ulionao leo hauwezi kuandaa hata ka kitu fulani tu, hata ka event kadogo. Na kuambia hivi, mwaka huu kama leo hauwezi, ikifikia Disemba utaitwa kama mgeni rasmi, ikifikia Disemba utaitwa kama mkuu. Kazi iliyoshindikana wakaona ufai, wewe ni mdogo sana. Iko neema, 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 iko neema. Sikiliza, nimesafiri kuzitoa siku zote hizo nikaacha huduma ili nikuletee grace, ili nikuletee grace. Sauti ya Mungu inasema hivi, hii ni grace kwa ajili yako. Hapo ulipo leo ni kwa sababu umekosa grace, lakini grace ile Bwana achilia juu yako. Pokea new grace, take new grace, take it, take it, take it, take grace, take grace, take grace, take grace, take grace, take grace, take it, take it, take it. Take it, take it, come, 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 come. Take grace, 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 take your grace, take your grace, receive grace, receive, receive, receive. Yes, hey, grace, grace, take it, take it, take it, take it, take grace, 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 take grace. Piga tatu, moja, mbili, tatu, take it. Rabba yekete, take your grace, grace of money, grace of money. Pray for you. Take grace, take grace, take grace, take grace, take grace. Hey, uchawi unaharibiwa, uchawi, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Grace, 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 grace. Wewe uchawi, wewe uchawi, wewe uchawi, kwa jina la Yesu. Rabba seke, take grace, take it, take it, take it, take it, take it. Ragadesebe, regasakata, rakataka, rakata. In the matter of grace, in the matter of grace, in the matter of grace, take your grace. Pokea ushindi wako, pokea ushindi wako. Bwana akutukuze. Aibu itakuwepo, natamka utukufu. Pokea, pokea upako huu, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Rakatakasa, rakatezeke, reketezeke, reketezeke. Mkalishe mama pale. Sasa anapona mama. Rakazakata, rakata, take grace, take grace my daughter, take grace my daughter, take grace. As a father, I release grace, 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 I release grace. By grace, you will make it. By grace, you will make it. Take it. Rakapashekete, regesekete, rekesekete. Take your grace, take your grace. It's yours, ya uchumi, tajiri, the grace. Rakatalabaya, rakatalaba, reketelebo, rataparaka. Take your grace. You are making it. You are making it. You are making it. You are making it. This grace inakufanya tajiri. Inaachilia ukuu zaidi.
Mkuu zaidi, mkuu zaidi. Take a grace, take a grace, take a grace. I raise you as the kingdom financer. I raise you. Kingdom financer, take up, take up. I raise you. I raise you by grace. I raise you by grace. Take it. Take it. Take it, my grace. This is my grace. This is my grace. Take anointing. Anointing. My grace. Take it. Go and make it. Go make it. Go make it. Go make it. I release grace. The grace. The grace. The grace. Umeshindwa sana. Ukaweza. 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 By grace. By grace. By grace. By grace. By grace. By grace. Take it. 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 Take your grace. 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 Take it. Ragabasegete. Regesegete. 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 Come up. This is your grace. You have to be here. You have to be here. It's your grace. Stand here. It's your grace. It's your grace. It's your grace. The grace. The grace. Come on, come on. What is you? What is you? What is you? Take up. Grace. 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 Pokea neema. Ukapata kwa neema. Yes. Naona ujenzi. Ujenzi kwa neema. Kwa neema. Kwa neema. Grace can make it for you. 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 Grace. Grace. The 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 grace. Demons are coming out because of grace. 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 Hey! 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 Hizo asili zinaharibiwa sasa hivi kwa neema, kwa neema. Sasa kumbe kwa neema. By grace, by grace, by grace, by grace, by grace. I release grace on you. The grace, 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 the grace. Rakatarabaye, rekeserebo, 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 rekeserebo. It's my grace, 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 my grace. Come out, come out, come out, come out. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Come out, come out, come out, come out. By grace, come out. By grace, come out. Never come back. Take grace for you. Take it. Take it. Heavy grace. Heavy grace. Heavy grace. Take it. God make it. Take it. That's your grace. That's your grace. There's a portion. There's a portion. It's a portion. It's a portion. It's a portion. It's a portion. Take this grace. Take this grace. Take this grace. In the name of Jesus. Yes. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Iraba ya la ma ye. Lego zayama. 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 Yes. Rega sereba ya gasa. Kabara baba ya sereba sagasa. Check him out. Brother Reba zayamanda. Rebe segese. Rege segese. Rege segese. Rege segese. Rege segese. Rege segese. Yes. Yes. Go. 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 Take him up. Take him up. Take him up. Take him up. Yes. Yes. It's by your grace. By your grace. Imeshindikana vya kutosha. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya ushindi. Take it. Take it. Kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. I release grace. I release grace. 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 Sit down.
Grace, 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 grace. Matter of grace, matter of grace. Kwenye biashara, inainuka tena. Yes, yes. Come, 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 come. Take your grace. Take a portion. Take a portion. I release grace. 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 Yes, yes, yes. Come out. Come out. Come out. Come out. Hey. Press it. Go. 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 Yes. Go. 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 Hey. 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 Take him up. Rakatarabaye. Remazandarabaya. Regezegerebaya. Hey. Hey. Ooh. Oh. Oh. Kila roho chafu, roho ya mambo yako, roho ya kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, come out, go, yes, sakatarabaye. Haya madhabahu, kamshukuru Mungu kwa Bwana. Your grace, the of grace, the of grace. Yeah. Check grace, check grace. Yeah. Yaliyoshindikana yakawezekana tena, malango yaliyofunguliwa yatende by grace. I pray for your grace. Hata ambao una dhabihu njoo upokee neema wewe. Yes, yes. Grace yako. Yesu. Hata ambao una dhabihu njoo chukua neema hii. Take grace. Jesus, Jesus name. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Karibu keti. Keti kwa dakika chache tu. Dakika chache tu sana. Just mighty name. Njoo. Njoo. Huyu hapo. Piga magoti. Anaenda kusimama kwa viwango vya ajabu zaidi ya Prophet Cornelius. Mafuta haya Mungu anaambia kwamba anainua huduma yake, madhabahu yake alionayo. Na sio hivi tu, atakuwa akisimama mara kwa mara zaidi ya prophet anavyosimama kwenye madhabahu. Kutakuwa na shuhuda kubwa zaidi ya kawaida kupitia kinywa chako na kianoint leo. Na anoint mikono yako, na anoint hatua zako, na naachilia anoint juu yako leo. By fresh anointing, by fresh anointing, by fresh anointing. Kama alivyokuwa anointed for the new season, na ipo kwa anointed sasa. Kwa anointed sasa. I anoint you. I anoint you. I anoint you. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus mighty name. Shaka paragazeki. Rego sataka. Simama juu. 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 Taka achilie neema hii sasa. Kunaenda kuwa na hatua za haraka sana kwako.
Kwenye maisha yako. Simama juu. Njoo. Kwenda kuwa na hatua za haraka. Hautatambaa tena. Naona ukiwa unaruka tu. Naona ukiwa unaruka. Naona ukiwa unaruka kufikia mahali pa hatima yako. Take grace. Take it. In my name. Take it. In my name. God make it. Take him up. Take him up. Jesus mighty name. Usifungue macho kwanza, subiri. Jesus mighty name. Na anoint macho yako. Utaona zaidi ya kawaida. You will prophesy accuracy of prophecy. Accuracy of prophecy. Accuracy of prophecy. Word of revelation. Word of revelation. Anointed for deliverance. Mass deliverance. Congregation deliverance. Take it. Take it, Jesus mighty name. God make it. You are blessed.